Kishki TV, nuru ya dini yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Kishki TV. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi man sara ala nahji ila yawmiddin wa ba'd. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Kishki TV, kwa kweli leo ni siku nyingine tena, ni swala la kumhimidi Allah na kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa fadhila zake na neema zake ya kututunuku uhai mpaka hivi leo, na kwa siha njema, afya njema, tuwe ni wenye kumhimidi Allah kwa hilo. Leo bado tunaelezea hadithi nambari 111, tuliisoma hatukuifafanua. Hadithi ya Abi Huraira radhiallahu ziwe juu yake, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, as-sa'idu wudhu'ul muslimi wa in lam yajid al-ma, udongo ni udhu wa Muislamu akawa hata kama hajapata maji miaka 10, 10 sinin. Fa idha wajada alma, na atapopata maji, falyattaqillah, amche Allah, waliyamissa basharatahu, aguse ngozi yake kwa maji. Rawahu al-Bazzar wa sahahu Ibn al-Qattani, ameipokea al-Bazzar na amesahihisha al-Qattani. Walakin sawwaba ad-Daraqutni irsala, na amesahihisha ad-Daraqutni kuwa hadithi hii ni mursal, na Tirmidhi an Abi Dharri nahwu wa sahahu. Tuje katika ahkamu tunazozipata kupitia hadithi hii ya Abi Huraira. Mashru'iyatu tayammum inda faqdi lima wa adami husulihi. Hadithi hii inatupa asili ya kwamba utakapokuwa umekosa maji, basi unapewa option nyingine ya pili ya kutayamam kwa kuwa umekosa maji. Qala Sheikh Taqiyuddin, man imtanaa ani salati bitayammumi, yule aliyeacha kuswali kwa kuwa amekosa maji na kuhesabu kwamba tayammum haimtoharishi, fainahu min jinsi liyahudi wan nasara, huyu bwana kwa kitendo chake hichi cha kupinga kutayamamu na kwenda kuswali kwa kuwa amekosa maji, huyu ni katika jinsi ya Mayahudi na Manasara. Fa inna tayammumu li ummati Muhammadin khassa sallallahu alaihi wasallam, hii tayamamu ni zawadi kwa umma wa Mtume Muhammad. Sasa yeye atakapoikataa, yeye anaonyesha yeye si katika umma wa Mtume Muhammad, bado ana itikadi za Mayahudi na Manasara. Inna tayammuma tuhurun, kutayamam, ndugu mtazamaji wa Kishki TV, ni kitwaharishi. Wakafin anil ma fi rafi la ahadathi, na inatosheleza kabisa sawa na maji katika kuondosha hadathi. Mahma talat almudda an adami alma, hata kama muda wa wewe kukosa maji umekuwa ni mrefu, umekosa leo, umekosa kesho, la, haina shaka wewe bado unaendelea, huna maji na bado ardhi ya Allah inakusaidia katika kujitoharisha. Jawazu tayammum ala jamii ma tasaada ala wajhi al-ardh, inajuzu kutayamamu na kila kilicho juu ya mgongo wa ardhi. Min ayi naw'in min anwa'i turuba, katika aina zozote za udongo, udongo mweusi, mwekundu, sijui anaita wenyewe, mweupe, mchanga, kitifutifu. Wa ala kulli ma ala al-ardi min tahirin, na chochote kilicho juu ya mgongo wa ardhi kilicho tahara. Min furushin, zulia, walabina, matofali, wa hitan, ukuta, wa sukhur, na mawe, wa ghairiha, na mengineyo. Wasayati alkhilafu fi dhalika, mazungumzo ya hilafu yake tutakuja kuelezea huko mbele insha Allah taala. Anna tayammuma rafi'un lilhadathi wa laysa mubihan faqat, kutayamam, ndugu mtazamaji wa Kishki TV, huwa inaondosha hadath, sio kwamba inakuhalalishia ufanye ibada ukishatoka kwenye ibada wewe una tahara, hapana. Fa innahu alayhi salatu wassalam samahu wudu'an, Mtume ndo ameuita tayammum ni wadua, wa huwa qawlu kathir min ahli alilm, na hii ndio kauli ya wanawachuoni walio wengi. Wa madhhabu al-Imam Abi Hanifa wa ihda riwayatai an Ahmad, wa hadha huwa al-aqyas. Moja ya madhhabu ya Imamu Abu Hanifa na moja ya riwaya za al-Imamu Ahmadi, na ndiyo kauli ambayo ina kipimo kilicho sahihi. Qala Sheikh Taqiyuddin wa alayhi yadullu alkitabi was-sunnati wal-i'tibar. Msimamo huu wa kuona kwamba tayamumu ni kitwaharishi na wala si kihalalishi cha swala ndio msimamo uliokuwa unaungwa na mkono na Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na akili iliyo sahihi. Hii ni maneno ya Taqiyuddin. Idha wujida alma, yatapopatikana maji, batula tayammum, hapo sasa itabatilika tayammum. Wa alayhi yadullu alkitabu fayajibu ala almuslimu aluduli ani tayammum, hapa sasa itampasa muislamu achana na kutayammum, ila istimali alma, kwenda kutumia maji, lima yustaqbalu min alibadati, kwa ajili ya ibada za mbele, sio hii ambayo tayari alishoifanya kwa tayammum. Min shartiha at-tahara, ambazo ibada hizo zinashurutishwa tahara. Wadhalika anna wujuda almai yarfa'u istishabi at-tahara allati kanat biturabi. Wujud alma yarfa'u istishabi at-tahara allati kanat biturabi, kupatikana maji kunaondosha uhalali wa wewe kuruhusiwa kujitoharisha kwa udongo, kama huwa almafhumu min alhadithi, kama ilivyojulikana kupitia mafuhumu ya hadithi. Kauli ya Mtume swalla salama 10 sinin wa illam yajid alma 10 sinin, mtu hata kama hajapata maji miaka 10, je, inaonyesha tahdid au inaonyesha kwamba kuna uso? Laisa tawqitan linihayati muddati tayammum, hapo haikuwekei mpaka wa kwamba wewe muda wa kutayamam kukosa maji ni miaka 10 tu, ikiendelea hapo unatakikana usiswali wala usitoharishe kwa kutayamam. Hapana. Wa inama mithalu lituli almudda, hapa amekupa tu mfano kwamba hata kama muda utarefuka kiasi gani, wewe bado una ruhusa hiyo. Idha wajada almutayammimu alma, mwenye kutayamamu atakapopata maji, wajaba alaihi an yamissahu basharatahu lilmustaqbali min as-salah, hapo sasa atapaswa kutumia maji kwa ajili ya ibada zifuatazo mbele, wanahuha min alibadati, na mfano ibada ya swala ambazo zitakuja baada ya kuwa tayari ishapata maji. Lianna Allah ta'ala ja'alahu qa'iman maqama alma, kwa sababu Allah amejalia udongo umekaa nafasi ya maji atakapokuwa hamna maji. Fala yakhruju anhu illa bidalil, wala hatakiwi kuondokana na hii hali isipokuwa kwa dalili. Qala Sheikh al-Islam at-tayammumu yaqumu maqama al-ma mutlaqa, kutayamamu bana inakaa nafasi ya maji moja kwa moja. Wayabqa ba'da al-waqti kama tabqa taharatul ma'i ba'dahu, na hiyo tahara uliyoichukua kwa kutayamamu inaendelea kuwa nayo muda wa kuwa hujatenguka udhu kwa vile vinavyotengua udhu. Kama ni kwenda haja hujaenda haja, kama ni kulala haujalala, kama ni kushika utupu hujashika utupu. Utahara yako inabakia vile vile muda wa kuwa kama inavyobakia tahara ya nini, ya maji. Wa hadha alqawlu huwa sahihi, na hii ndio kauli sahihi. Wa alayhi yadullu alkitabi wa sunna, na maana hii au mafuhumu hii ndio ilionyeshwa na Qur'an na Sunna. Ikhtalafa alulama hal tayammum yarfa'u alhadath au la yarfa'u. Wanawachuoni wote wamekhtalifiana, je, tayammum inaondosha hadathi au haiondoshi hiyo hadathi? Hapa sasa kuna kimbembe. Fadhahaba alhanabilatu wa ghairihim ila annahu mubihun la rafi'un. Ma riwaya ya wanawachuoni wa madhhabu al-Imam Ahmad bin Hanbali wanaona kwamba tayamamu yenyewe inahalalisha na wala haiondoshi. Tunavyosema inahalalisha, inakuhalalishia kuswali. Ukiyapata maji hiyo janaba yako bado ipo, unatakikana ukoge maji. Wastadallu ala dhalika biqawli sallallahu alayhi wasallam fa idha wajada alma falyattaqillaha waliyumisahu basharatahu. Wametolea hoja hii hadithi kwamba Mtume swalla salam anasema utapoyapata maji kama ulitayamamu, hapo hapo mche Allah, gusa maji, kwa maana unatakikana ufanye nini? Ukoge. Waqalu inna hadha dalilun ala anna tayammuma idha wajada Anna almutayammima idha wajada alma, inaonesha mwenye kutayamam atapopata maji, wajiba alaihi imsasuhu biasharatihi, antakana ugusishe mwili na hayo maji, kwa maana akoge. Lima salafa min janabati alaihi, kutokamana na ile janaba ambayo alikuwa tayari anayo, kuonyesha kwamba kutayamamu kwako hakujaiondosha ile janaba. Fa inna tayammamu lam yarfa'u hadathu, kule kutayamamu hakujaondoshwa na ile janaba haikuondoshwa na ile kutayamamu kwako. Wa inama abaha lahu fi'la ma shuri'ati taharatu lahu, isipokuwa ile kutayamamu kwako ilikuhalalishia wewe ufanye ile ibada ambayo uliharamishiwa pasipo tahara. Wa ama alhadathu fabaqin alayhi, ile hadathi ambayo ulikuwa nayo bado ipo, isipokuwa tu umepata uhalali wa kutekeleza ile ibada. Hoja au sio hoja, ndugu mtazamaji? Sitaki kukupa kwamba jawabu sahihi ni lipi. Wadhaba ba'dhum wa minhum alhanafiyya, baadhi ya wanaochuoni ikiwemo wa madhhabu ya alimamu Abu Hanifa, ila anna tayammuma qa'imu maqama alma, kutayamamu bana imekaa nafasi ya maji, fi kulli ahwalihi, katika hali zake zote, wa annahu badaluhu anhu, na tayamamu ni badala ya maji, wala sio kwamba ni kihalalishi tu cha kufanyia ibada. Walbadalu lahu hukmu almubaddali minhu, na badala huwa inakaa nafasi ya kile kilichokaa niaba yake. Wa binaan alayhi, kwa hoja hii, fahuwa rafi'un lilhadathi min aljanaba, tayamamu inaondosha hadathi ya janaba. Fayusalli bihi ma shaa min alawqati, ataswali ibada zozote atakazozitaka katika wakati. Fa idha wajada alma batala tayammumuhu lima yastakbaluhu min alibada, atakapopata maji hapa sasa itabatilika hii tayamamu kwa ajili ya ibada za mbele, sio zile zilizotangulia. Lianna Allah ta'ala ja'alahu badalan min alma, kwa sababu Allah tabaraka wa taala amejalia tayamamu kuwa ni inakaa badala ya maji. Fa hukmuhu hukmuhu, hukumu ya maji ndio hukumu ya tayamam. Kwa hiyo ikiwa huyo ni naibu wa mwenyekiti, atakapokuwa hayupo mwenyekiti, naibu wake anafanya kazi anazozifanya na mwenyekiti. Kwa hiyo atakapokuja mwenyekiti, naibu wake anakaa pembeni, mwenyekiti anaendelea na kazi zake. Kwa hiyo hapa mwenyekiti, naibu haitomaanisha kwamba kazi zake zote alizozifanya za nyuma zimeharibika kwa sababu amekuja mwenyekiti. Zitakuwa ni sahihi, ama sasa hivi hataruhusiwa kwa sababu tayari mwenyekiti yupo. Allahu akbar. Hii ni fiqhi ya Abu Hanifa. Wa min ajli hadha qala Sheikhul Islam, kwa ajili hii anasema Sheikhul Islam, innal khilafa bainahuma khilafu lafdhi, khilafu iliyopo kwa hawa wanawachuoni ni ya matamshi tu. Dhalika anna alladhina qalu, kwa sababu wale waliosema la yarfa'u alhadathi, tayamamu bwana haiondoshi hadathi, lam yujibu alayhi ali'adati inda alqudrati ala istimali alma, hawajawajibisha kwa yule ambaye ametayamamu kwa kushindwa kuyatumia maji, atakapoweza arudie tena ile ibada alizozifanya wakati alikuwa hawezi kuyatumia maji. Wala rafa walladhina qalu yarfa'u alhadath, na wale waliosema inaondosha hadathi, inama qalu yarfa'uhu raf'an muaqqata, pia wao wamesema inaondosha kwa wakati tu, ila hini alqudrati ala istimali alma, mpaka atakapoweza kuyatumia maji. Waqad thabata bin-nassi wal ijma', na haya yote yamethibiti kwa nas na ijma. Inna tayammuma yubtilu bilqudrati ala istimali alma, na hakika ya tayamam huwa inabatilika kwa yule aliyotayamam kwa kushindwa kuyatumia maji. Atakapoweza kuyatumia maji, ile tayamamu yake ya mwanzo inaharibika, inabaki sasa atumie nini? Atumie maji. Hii ilikuwa ni hoja za wanawachuoni katika haya masala. Alkul wote hii khilafu ya matamshi na wala sio khilafu ambayo inaweza katufikisha tukashindwa kuzifanyia kazi hizi hoja zote mbili, kwa sababu lengo ni lile lile moja. Hawa wanaosema kwamba haiondoshi, atakapokosa mtu maji ibada atakayoifanya hairudii. Wale wanaosema inaondosha, itakapokuwa amepata maji hawasemi kwamba ataendelea kuwa na tohara mpaka hadi kesho na kesho yake na wakati maji yapo. Kwa Kwa wote wana khilafu lakini wanakutana sehemu moja. Tuende mapumziko ndugu mtazamaji, alafu kisha tutarejea tena baada ya kupata angalau pafu moja la maji. Barakallahu fika wa jazakallahu anna khaira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Kishki TV, ahlan wa sahlan wa marhaban bika katika kipindi ukipendacho cha darsa ya Bulughul Marami hapa hapa Kishki TV. Ni hadithi nambari 112, tuisome wote kwa pamoja alafu kisha tuifafanue biidhnillahi tabaraka wa taala. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala kharaja rajulani fi safar fahadarat as-salatu wa laysa ma'ahuma ma'an fatayammama sa'idan tayyiba fasallaya thumma wajada al-ma'a fi al-waqti fa'ada ahaduhuma as-salata wal-wudu'a wa lam yu'id al-akharu thumma ataya Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam fadhakara dhalika lahu faqala lilladhi lam yu'id asabta as-sunnata wa ajza'ata salatuka wa qala li'akhiri laka al-ajru marratayn. Rawahu Abu Dawud wa an-Nasa'i. Kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri rad Allah ziwe juu yake anasema, walitoka watu wawili safarini, kwenda safarini. Fahadharati salatu walaysa mahuma ma, ikafika wakati wa sala na wao hawakuwa na maji. Fatayamama sa'idan tayyiba fasallaya, wakatayamamu udongo ulio safi na kisha wakaswali. Thumma wajada alma fil waqti, kisha baada ya kumaliza ibada wote wakapata maji. Faada ahaduhuma salata walwudhu'a, mmoja kati yao akarudia kuswali na kuchukua udhu, kwa maana akachukua udhu kisha akaswali. Walam yu'id al-akhar, ama yule mwingine hakurudia chochote. Thumma ata ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kisha wakamjia mtume wa Allah rahma na amani ziwe juu yake, fadhakara dhalika lahu, wakamtajia kilichowatokea na walichofanya. Faqala lilladhi lam yu'id, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule ambao hakurudia, amesha swali kwa kutayamam, ametayamam na aliswali hakurudia alivyopata maji. Asabta sunna, wewe umepatia mwenendo sahihi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wajza'ata salatuka, na swala yako uliyoswali kwa kutayamam ilisha kutosha na ilisha pita. Waqala li akhari, ama huyu mwingine aliyotayamam aliyochukua udhu upya na akaswali upya, lakal ajru marrataini, wewe umepata ujira mara mbili, swala yako ya mwanzo umelipwa na swala yako ya pili umepata malipo. Darajatul hadith, alhadithu ikhtalafa alulama fi waslihi wa irsalihi, wanaochuoni wamekhtalifiana kati ya hadithi ni hadithi sanadi yake imeungana na sanadi yake ni mursal. Wa sawabu annahu mursal, iliyo sahihi ni mursal. Qala fi talkhis, mwanachuoni Ibn Hajar al-Asqalani anasema rawahu Abu Daud wa Daraqutni, amepokea Imamu Abu Daud na Daraqutni juzu ya kwanza nambari hadithi nambari 207, wal Hakim juzu ya kwanza 286, Daraqutni juzu ya kwanza na hadithi nambari 188 mausulan, ikiwa ni imeungana sanadi yake. Rawahu an-Nasa'i, Nasai pia nambari 433, wa Ibn al-Mubarak wa Tabarani fi al-Awsat juzu ya 8 hadithi 48 mursal, ikiwa ni mursal. Waqala Musa ibn Harun rafuhu wahmun, kuifanya hii hadithi ni marufuu ni wahmu, ni kosa. Fa inna ibn Nafi yadawiyun an Ata ani nabii sallallahu mursala, ameipokea ikiwa ni mursal.
Walahu shahidu marfu, inayo shahidi mwingine ni marfu Ibn Abbas. Illa anna fihi Ibn Luhay'a wa huwa dhaifu li su'i hifdhi, isipokuwa kwenye sanadi yake kuna huyu bwana anaitwa Ibn Luhay'a ana hifadhi iliyokuwa ni mbovu. Sasa tuje katika maneno mageni ya hadithi hii. Fahadharati sala dakhala waqtuha, ikaingia wakati wa swala. Sa'idan as-sa'id wajhu al-ardhi, ni mgongo wa ardhi. Tayiban tahuran mubaha, ikiwa ni msafi tena ni halali. Asabta sunna tariqata shar'iyya, umepatia njia ya kisheria. Ay fi'luka sahihun, kitendo chako ni sahihi. Muwafiqun litariqati shar'iyyati allati sannaha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kimeafikiana sambamba na njia ya sheria ambayo ameiongoza na ameielekeza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ajza'ata sunna, ajza'atuka yuqalu ajza'ahu wa ijza'an idha kafahu wa aghnahu, itakapokuwa imemtosha na imemtoshekea. Wal maana kafatuka salatuka, ile swala yako ya mwanzo ishakutosha wala hutaki kuswali nyingine tena. Lakal ajru marrataini, ajru li salati alula, una malipo ya sala ya mwanzo, wa ajru li salati thania, na utapata ujira wa sala ya pili, kwa sababu vyote umemsujudia Mola wako. Walakin isabata sunna afdala min dhalika, lakini kupatia sunna na ukawa umeshikamana na mwenendo wa Mtume swalla sallama, hiyo ni bora kuliko kurudia rudia swala mara ngapi? Mara mbili. Sasa tuje katika ahkamu na fiqh tunaoipata kupitia hadithi hii ya Mtume swalla sallam. Mashru'iyatu tayammum. Kwanza hapa tunapata kwamba kutayamam ni jambo lililowekwa na sheria. Wastiqraruhu amru lada almuslimina fi ahadi nabii swalla sallam, na ni jambo ambalo limethibiti na limefanywa kazi tokea enzi za Mtume swalla sallam. Kwa hiyo sio swala ambalo watu wanatakiwa kuwa na shaka nalo, la. Faqdul ma huwa ahadu udhrai taharati bitayammum, kukosa maji ni moja ya sababu za kisheria za yule anayetaka kutoharika aweze kutumia tayammum. Kama qala ta'ala, fa in lam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba, kiwa hamjapata maji basi ukusudieni udongo uliokuwa msafi na ulio tahara. Jawazu tayammumu ala ma tasaada ala wajhi al-ardh. Pia tunapata fiqhi kwamba inajuzu kutayamamu na chote kilicho juu ya mgongo wa ardhi, min ayi turbatin kana, katika aina zozote za udongo. Udongo huu wa mkavu, udongo wa vumbi, udongo wa ambao hauna vumbi, mchanga, vyovyote utakavyokuwa. Wa ala ayi shay'in tahirin ala dhahri al-ard, na chochote kilicho juu ya mgongo wa ardhi kilicho tahara, liumumi al-hadith, kwa ujumla wa hadithi, wa adami takhsisi bi shay'in, na kuto kupwenti kitu maalum. La budda min taharati ma yutayammamu bihi min turabin au mata'in. Hakuna budi kwa kujitaharishia kwa kutayamam kwa kitu ambacho kiko juu ya mgongo wa ardhi, hiyo ni udongo au vifaa. Fala yasihu tayammamu bijinsin binajisin, na wala haitofaa kutayamam na kitu ambacho ni najisi. Kauli taala, kwa kauli ya Allah, saidan tayyiba, uwe ni udongo ulio tayyib, uliokuwa ni msafi na halali. Anna man salla bitayammumi adiman lilma, atakayeswali kwa kutayamum kwa kuwa amekosa maji, thumma wajadahu ba'da sala, kisha akayapata maji baada tayari alisha swali, lam yu'iduha, hatoirejele swala yake, faqad ajzaatuhu salatuhu wa asaba sunna, na ile swala aliyoswali kwa kutayamam ilishatosha, na hapo na hicho alichokifanya amepatia mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa usahihi wake, kama qala sallallahu alaihi wasallam, wa hadha huwa madhhabu al-aimmatul arba, na kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na haya ndiyo madhhabu ya maimamu wote wanne. Wa amma qawluhu sallallahu alaihi wasallam, fa idha wajada al-maa falyattaqillaha waliyumisahu basharatahu, ama maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema katika hadithi nyingine kwamba mtapopata maji, katika hadithi ya Abu Huraira, mche Allah na uguse ngozi yako. Fahadha amun fima qabla sala wal hadirata walima baada. Hadithi hii inajumuisha maana ya ukiyapata maji kabla hujaswali na utakaposwali na baada ya hapo.
Wayabqa imsasu albashara bilmai lima yastaqbalu min alibadati allati yushtaratu lisihhati as-sala lisihhatiha at-tahara, itabakia ule tohara utakaoipata na kwa kutumia maji ni kwa ibada zijazo, sio zile ambazo tayari ulishafanya nini, ulishaziswali tayari. Ama almuidu falahu ajrani, ama atakayerudia swala baada ya kuwa alisha swali mwanzo kwa kutayama akayapata maji karibu na kumaliza kuswali, kurudia kwake swala atapata tu ujira mbili, lakini haitomaanisha kwamba ndio inatakikana kila utakapokuwa umetayama utakapoyapata maji tu pale pale urudie tena. Hapana, huko ni kutokwenda sambamba na sunna. Ujira utapata kwa sababu ni kusujudu kwa ajili ya Allah na kumnyenyekea Allah tabaraka wa taala, haitoenda bure hiyo juhudi yako uliyoifanya. Lakini kuipatia sunna na kutosheka na utaratibu wa sunna ndio iliyo sahihi zaidi. Jawazu lijtihadu fi masaili alilmi fi zamani nabii sallallahu alaihi wasallam. Hapa pia tunapata inajuzu kujitahidi katika masala ya kielimu hata kutokea enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, walakin arjahu alaqwali, lakini kauli zilizo sahihi, alijtihadu la yakunu fi zamanihi illa fi hali ghaibatihi, ijtihadi haiwezi ikafanywa mbele ya hadhira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa pale Mtume atakapokuwa hayupo na wale wametatizika katika jambo pale, sasa watatumia akili zao na baadaye watapata uhakika kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa bu'dihi an makanihi almustafti, na kuwa kwao mbali na sehemu ambako anatoa fatwa. Wanawachuoni wamekhtalifiana kuhusu kujuzu kutayamamu kwa chochote kilicho juu ya mgongo wa ardhi. Fadhahaba al-imamani, maimamu wawili wameonelea, alimamu Shafi na alimamu Ahmad bin Hanbal, ila annahu la yasihu tayamamu illa biturabi lahu ghubar. Wao wanaona kwamba haisihi kutayamamu isipokuwa kwa udongo tena wenye vumbi. Wahtaja biqaulihi ta'ala, na wao wametolea hoja kauli ya Allah tabaraka wa taala, famsahu biwujuhikum wa aidikum min, futeni nyuso zenu na mikono yenu kwa kupitia huo udongo. Wama laisa lahu ghubaru la ya'liqu bilyadi minhu shay, na kisichokuwa na vumbi udongo, mikono haiwezi ikapata chochote. Fala yajuzu tayamamu bihi, haitojuzu sasa kutayamamu kwayo, kama ihtaja bihi rawahu bima rawahu Muslim min hadithi Hudhaifata anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam qala waju'ilat lana al-ardu masjidan waju'ilat turbatuha lana tahura. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyoko Muslim anasema imejaliwa katika vitu ambao ni maalumu kwake kwa umma wake ni kujaliwa ardhi kuwa ni sehemu ya kuswalia na pia udongo wake kuwa ni kitu cha kujitayarishia. Sasa kwa hoja hii wameona kwamba haifai kutayamamu isipokuwa na udongo tena wenye vumbi. Ama maimamu wawili Abu Hanifa na Maliki, la jawazi tayammum bikulli ma tasaada ala wajhi al-ard, wao wanaona kwamba wanaweza kutayamum na chochote ambacho kiko juu ya mgongo wa ardhi, sawaun kanat dhati ubar, kiwe na vumbi au ghaira dhati ubar, au kisichokuwa na vumbi, karamili, kama vile kokoto ambazo ni ngumu ngumu, walhasa, na vijiwejiwe, wasabah na madongo makubwa, wa ratbi, na vitu vibichi, waliabis, na vikavu, wa mahruku, na kitu kilicho ungua, wa hajarin, na pia mawe, wa khashishi, na mambao, wa shajari, miti, wa alama alaiha min furushi, na vile vilivyo juu ya mgongo wa ardhi, matandiko, hayawani, wanyama, ghairi dhalika, fala yustathnayani shay'an mimma ala wajhi al-ardhi, havivuliwi vyovyote vilivyoko juu ya mgongo wa ardhi muda wa kuwa ni visafi na ni tahara, vinafaa kutayamam. Wadhaba ila hadha al-Auza'i wa Sufyani Thauri, na kauli hii wa hawa wanawachuoni matabi al-Auza'i na Sufyani Thauri. Na qala an-Nawawi huwa wajhun li ba'dhi ashabina, na Imamu Nawawi naye anasema hii ni rai ya baadhi ya wanachuoni wetu, wa huwa riwayatul ukhra an al-Imam Ahmad, na ni hii pia ni riwaya moja ya riwaya mbili ya Imam Ahmad. Ikhtarahu Sheikh al-Islam, na ameichagua kauli hii ali Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah na mwanafunzi wake Ibn al-Qayyim. Wastadhharaha Ibn al-Muflih fi al-Furu', na ameidhihirisha kauli hii Ibn Muflih katika kitabu al-Furu'. Wasawabaha fi al-Insaf, na ameisahihisha katika kitabu kingine al-Insaf.
Liqaulihi ta'ala fatayammamu sa'idan tayyiba, tayamamuni kwa udongo ulio safi na tahara. Wa qawluhu ju'ilat liya al-ardh masjidan, hiyo hiyo hoja waliotumia wale ndio hao hawa ndio wameitumia pia hii. Fa umumu nusus tufidu jawazu tayammum bi jamii ma tasaada ala wajhi al-ardh, kwa sababu ujumla wa dalili zote zinaonyesha kwamba inajuzu kutayamamu na kila kilichoko juu ya mgongo wa ardhi. Ndugu mtazamaji, kufikia hapa ni kuombe utazamaji mwema wa vipindi vingine vifuatavyo na pia ufuatiliaji wa vipindi vyetu vya darsa ya Bulughul Marami, na kuto kuacha kusubscribe chaneli hii na kuendelea kutufollow na kutufuatilia katika vipindi mbalimbali vinavyoendelea hapa hapa Kishki TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.
Kishki TV, nuru ya dini yako.